Tunaiona kauli hii kama mkakati wa jeshi la polisi wa kujiandaa kuvuruga vikao vya ndani vya Chadema, ambapo sasa tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kuna vikao vingi vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaiona ni kauli ya jeshi la polisi kujiandaa kuvuruga vikao hivyo kwa kisingizio kwamba Chadema inapanga kwenda kuvamia vituo vya polisi. Wanataka watuvuruge, tusiweze kuandaa wagombea, tusiweze kuandaa mawakala kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na mawakala wa daftari la wakazi. Kwa hiyo tunaiona kauli hii inaelekea kwenda kuvuruga vikao vyetu vya ndani vya kuandaa chama kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni mkakati wa polisi wa makusudi wa kuvuruga vikao vyetu. Tatu, tunalitaka jeshi la polisi watekeleze amri ya mahakama ya kuwarejesha wakina Soka na wenzake uraiani. Wasitafute kichaka cha kuhamisha mjadala, kwani utekaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mahakama imewapa amri wawatafute walipo, wawalete uraiani. Tunawataka jeshi la polisi watekeleze amri hiyo badala ya kuanza sasa kutafuta visingizio vingine kwamba Chadema inaandaa vijana wa kwenda kuvamia vituo vya polisi. Alafu la kuchekesha wanasema vijana 20. Kama polisi wetu wanaogopa vijana 20, ni wazi kabisa kwamba sasa jeshi letu lilikofika linahitaji lifumuliwe, lisukwe upya. Kama wanaweza wakakaa na kutoa kauli ya kuogopa vijana 20. Nne, tunawataka wanachama wa Chadema wasiingie hofu. Kama wana tatizo la kipolisi waende kwenye vituo vya polisi, na tunategemea polisi watawahudumia viongozi na wanachama wa Chadema kama wananchi wengine, kwa sababu kauli hii ina lengo la kuwatisha, kuwaogofya wanachama wetu waogope kwenda kwenye vituo vya polisi hata kama watakuwa na jambo la kipolisi. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wasiingie hofu, na tunataka jeshi la polisi liwahudumie kwa mujibu wa sheria na sio kuwanyanyapaa wanachama na viongozi wa Chadema kwa kisingizio kwamba wamekwenda kufanya uhalifu kwenye vituo vya polisi. Tano, tunalitaka jeshi la polisi liache tabia hii ya kuwaona viongozi na wanachama wa Chadema kwamba ni wahalifu, kwa sababu sasa wanataka Chadema tusiende kwenye vituo vya polisi, kwa sababu mtu wa Chadema akionekana anakaribia polisi, kwa kauli hii ni kwamba anaonekana sasa ndio anakwenda kuvamia polisi na polisi wanaweza wakamshambulia. Kwa hiyo ni kauli ya hatari, inaweza ikahatarisha usalama wa nchi yetu, na tunataka jeshi la polisi waifute kauli hii mara moja, kwa sababu sasa tunaona kwamba Chadema tumewekwa kwenye target ya polisi, kwamba leo mtu yeyote wa Chadema akionekana karibu na kituo cha polisi tayari ameshafanywa ni mhalifu, tayari yeye anaonekana kwamba anakwenda kuvamia kituo cha polisi. Ni kauli za hatari sana. Na mwisho, tunatoa wito kwa Amiri Jeshi Mkuu alifumue upya jeshi la polisi na alisuke upya. Intelijensia ya polisi imethibitika tena kwa mara nyingine kwamba imefeli. Ilifeli kule Mbeya, wakatoa taarifa za uongo zikaleta maafa, na leo intelijensia ya polisi nayo tunathubutu kusema kwamba imefeli. Kama wanadhani wana intelijensia, hiyo intelijensia yao imefeli, kwa sababu tangu tarehe 28 mwezi wa 8 baada ya hukumu ya Mahakama Kuu hakuna kikao cha Chadema kilichofanyika ama kwa njia ya mtandao au kwa njia nyingine yoyote. Kwenye ngazi ya taifa hatujafanya kikao chochote. Vikao vingine vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kukiandaa chama kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini haya mambo ambayo wanatusingizia kwamba tunajiandaa kwenda kuvamia vituo vya polisi ni taarifa za uongo, uzushi, na tunalitaka jeshi la polisi liache kufanya kazi kwa kutumia ramli, kwa sababu hii ni ramli, tena ramli chonganishi. Kwa hiyo niwashukuru sana, tumewaita ili tuwaeleze haya, kwa sababu kwa kweli ni mambo ambayo hayastahili kuachwa yabaki hadharani hata kwa dakika nyingine moja, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuchonganisha, yanahatarisha usalama wa viongozi wetu, wanachama wetu, na tunaamini jeshi la polisi hawatatufanya sisi target, wanachama na viongozi wa Chadema, watakapotuona tunapita karibu na vituo vya polisi. Isije sasa ikaonekana kwamba ni uhalifu kwa mwanachadema kupita karibu na kituo cha polisi, ni jambo la hatari sana, na kama wana ushahidi wauweke hadharani mara moja. Asanteni sana, naomba niwakaribishe kama mna maswali. Karibu.
Asante, naitwa Yohana kutoka Jambo.
Ndio.
Nimesema kwamba hatujakaa kikao chochote na hatujatoa maamuzi yoyote, lakini tunafahamu ya kwamba hawa ambao wanazungumzwa kwenye ajenda yenyewe hii ambayo imetukusanyisha hapa ni wanachama wenu na viongozi wenu kwa kule Temeke, na bila kupepesa macho ni kwamba ninyi kama viongozi mlikuwa mnasubiri kwa hamu kuona mahakama itaamua nini. Baada ya tamko lile la mahakama, msimamo wa chama ukoje kuhusiana na wanachama wenu hao ambao mpaka hivi sasa hawako pamoja nasi na hawajulikani kule ambako walipo? Jambo la pili ambalo nataka kufahamu ni kwamba pamoja na mambo mengine ambayo yanaelezwa, mnasema hii ni mara ya pili jeshi la polisi linatoa taarifa ambazo kwenu nyinyi mnahisi kwamba haziko sahihi, lakini hamuhisi kwamba inawezekana miongoni mwenu wako baadhi ya watu inawezekana wanashirikiana na jeshi la polisi na pengine wanatumika na jeshi la polisi kupitisha taarifa zao na vitu vingine kama hivyo, na kingine inawezekana ikawa ni sehemu ya alert kwenu kujua kwamba kuna mamluki ndani ya chama chetu ambao kwa namna yoyote ile kama polisi wanasema kauli wanaoitumia ni kauli ya uhakika, maana yake uhakika huo umetoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Licha ya kwamba leo mnakanusha, lakini hamuoni kama ni kama sehemu ya nyinyi kufanyia kazi kujua kwamba ndani ya chama chenu kuna mamluki ambao pengine polisi wanawaamini kwa 100% ndio maana wanatoa kauli za kujiamini kiasi hiki?
Kuna lingine? Ndio.
Naitwa Fadi, natokea Mwanahalisi.
Ndio kaka.
Sasa ishakuwa na wasiwasi kwamba viongozi wenu na wanachama wenu wakati wowote wanaweza wakapata madhara. Mnachukua hatua gani kuwalinda viongozi?
Asante. Nawashukuru. Kwanza kuhusu kwamba polisi wanajiamini, wanatoa kauli ya uhakika. Ninarudia kusema kauli ya polisi haina ukweli wowote, ni ya uongo. Hakuna kikao kilichofanyika, achilia mbali kujadili haya maudhui ya kwenda ofisi mbalimbali na kwenda vituo vya polisi. Hakuna hicho kikao kwa njia ya mtandao au kwa njia ya kikao cha moja kwa moja. Lakini pili, msimamo wetu kuhusu viongozi wetu waliotekwa kule Temeke. Baada ya hukumu ya Mahakama Kuu, mawakili walitoa tamko mahakamani kwamba hatujaridhishwa na uamuzi wa mahakama, watakata rufaa. Sasa hilo tumewaachia mawakili wetu waendelee na hatua ya rufaa, kwa sababu ule uamuzi wa mahakama ni uamuzi ambao ukiachwa unaenda kuseti precedent mbaya katika mfumo wa haki katika taifa letu. Mahakama wakati huo huo inasema hakuna ushahidi kwamba wanashikiliwa na polisi, lakini hapo hapo inawataka polisi ambao wametuhumiwa waende wakachunguze. Tangu lini mtuhumiwa akajichunguza yeye mwenyewe na akaweza kuja na ukweli? Lakini kauli ile inaongeza tu msisitizo. Ile hukumu ya mahakama ni msisitizo mwingine kwenye kauli ya mwenyekiti wa chama taifa aliyomsihi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume maalumu ya kimahakama, Judicial Commission of Inquiry, kwa ajili ya kuchunguza mambo haya ili hatimaye ukweli uweze kupatikana, kwa sababu jeshi la polisi ni watuhumiwa, haliwezi likajichunguza lenyewe. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza Rais aunde tume ya kimahakama ili hatimaye ukweli uweze kudhihirika. Leo tumeanza kuona taarifa nyingi za polisi. Watu 10 wanafukuliwa sijui kwa mganga huko Singida. Hawatuambii walizikwa lini. Kwa hiyo hata wale tuliowataja zaidi ya watu 200, kuna wengine sasa wanaanza kuthibitika kwamba wamefukiwa kwa mganga. Ni mambo ya hatari. Kuna Watanzania wengi sana. Kama mganga mmoja anaweza kufukia watu 10 katika maeneo yake, fikirieni nchi hii ina waganga wangapi? Ni Watanzania wangapi wamepotea? Ndio maana tunaendelea kusisitiza Rais aunde ile tume, kwamba kuna mamluki ndani yetu. Kama kuna mtu ambaye jeshi la polisi wanadhani anawapa taarifa za Chadema, mtu huyo anazidi kuwadanganya na anawadhalilisha. Ndio maana wanakurupuka, wanakwenda kutoa taarifa ambazo hazina ukweli. Ndio maana nikasema ni intelligence failure kwa mara nyingine ndani ya mwezi mmoja. Tarehe 10 mwezi wa 8 walitoa taarifa za uongo kwamba Mbeya kuna kongamano la kwenda kuanzisha sijui vuguvugu la maandamano, kauli ambayo haikuwa na ukweli wowote. Leo wanasema wana taarifa ya uhakika. Huo uhakika wao ni wa uongo, na mimi naweza nikathibitisha kwamba ni uongo. Kama wana ushahidi hata chembe wauweke hadharani, najua hawana. Badala yake wanatuweka tu kwenye hatari sisi viongozi na wanachama wa Chadema. Hatua gani tutachukua za kujilinda? Tunaendelea kusisitiza wanachama wetu, viongozi na Watanzania kwa ujumla wasikubali kukamatwa na mtu ambaye hajajitambulisha akaonyesha utambulisho wake, kwa sababu hali ya usalama sio nzuri. Watu wanatekwa, watu wanapotea na hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo naomba tu tahadhari tutaendelea kuzichukua, lakini tunalitaka jeshi la polisi lisitufanye sisi viongozi wa Chadema kwamba ni wahalifu, kwamba mtu kuwa Chadema leo tunabandikwa kwamba ni wahalifu, kwamba hatuwezi kwenda kituo cha polisi. Wanataka tukiwa na matatizo yetu tuende wapi? Kama leo wanatuona wana Chadema tunajiandaa kuvamia vituo vya polisi. Ni kauli ya hatari sana na inaogofya sana. Tunalitaka jeshi la polisi liache utamaduni huu mpya ambao wanataka sasa kuufanya katika taifa letu baada ya wao kushindwa kueleza waliko viongozi wetu. Kule Sumbawanga ameshafikisha karibia siku 30, Dionis Kipanya hajulikani yuko wapi na alikamatwa na watu waliojitambulisha wametoka ofisi ya RCO Rukwa. Kule Tanga Kombo yuko magereza, hatujui hali yake, hawataki kumleta mahakamani. Ni mambo ya hatari sana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana na asanteni sana. Haya. Nimemaliza.